Ndiposa nataka niegemee upande sasa wa mwanadada tueleze kama kweli wanawake wako hivyo.
Okay, si wote Stefano, si wote.
Najua sio wote, ila kuna ule atasema unawaambia watoto unataka kuwa kama babako mzembe huyu, hapa hana kazi, utafikia wapi?
Mm. Lakini wajua Stefani, yategemea pia na waume. Kuna wanaume wavivu kusema kweli, kama vile anavyosema, inabidi wakina mama pia waambie watoto, manake kuna wababa, yaani unapata kama mtu ule kule kuoa alioa ni sawa, lakini atekelezi majukumu ya pale nyumbani kama baba.
Na kama hana kazi afanye nini?
Okay, sawa, hana kazi ni sawa, hiyo itaeleweke. Lakini kuna wengine hawatafuti Stefano, au amekaa tu. Kuna mtu akiamka alfajiri anataka apate chai kwa meza, hajui hiyo chai imetoka wapi. Akimaliza pale ataenda kibarazani, akaya akule mguka, ama aende kwenye baa anywe pombe, ama aende kwa na mabeshte, sijui acheze kamari. Kuna hizi michezo zao. Kuna watu don't care, hawajali. Kuna mtu hata ajishughulishi kabisa, lakini kuna wale baadhi ya wanaume kweli, kusema kweli, Mwenyezi Mungu wamejitahidi, lakini riski yao ya kupata kazi, ya kupata ajira haijakuwa tuseme ndoto yao haijatimia. Hiyo ni sawa, lakini unapata kuna baadhi ya wanaume wavivu, yani nature yao. Kuna mwanamume hata unaweza mwamsha mwambie mume wangu tafadhali, hebu basi nenda leo ukaangalie hata kama ni kazi ya mjengo, nakwambia mimi siwezi fanya kazi ile. Yaani kuna wanaume special tu wajifanya pia sopi sopi kama wanawake. Oh, mume wangu kafanya, mimi siwezi fanya kazi ile. Yaani atakajichagulie kazi, anasahau katika maisha ya sasa kazi si kuchagua. Kazi yoyote wewe nenda ufanye, bora umefanya nini, umepata riski ya watoto na kuhudumia familia yako. So unapata inafika mahali mpaka ule mama kulingana the way ana struggle, inabidi kama wakina mama utamwambia wewe wamuona babako mvivu, babako yeye mapombe, babako migukaa. So hiyo ni kitu iko katika culture yetu.
Lakini uona kama ni vyema kumdhalilisha mumeo mbele ya watoto? Maanake heshima kidogo kwa watoto itashuka, maanake baba ni baba.
Mm? Okay, si vyema, lakini Stefano, kuna wazazi wengine pia, wababa wengine, mababa zetu wana tabia mbovu. Unaona, kama kuna baba unaweza pata, yaani kama vile nilisema, kuna kipindi nilisema analeta, anapeana shilingi 100, yosema hii shilingi 100 yotaka apikiwe pilau Stefano.